Sasa maelezo yote kituoni, sawa?
Sawa. Sawa afande.
Nataka uniambie ukweli, ilikuwaje mpaka inafikia hatua kama hii, hali kama hiyo ambayo imetokea hapo lodge kwako. Umeelewa?
Afande, yani kuna binti mmoja alikuja kwenye roji yangu. Baada ya risali moja akaja mwanaume kwenye roji. Mara muda mchache sana nikamtuma mfanyakazi wangu ule mhudumu. Nikamuulizia mbona hao wamechelewa sana? Kawaangalie. Baada ya kwenda kuangalia, yule mhudumu wangu anakuja ananiambia kamkuta mtu mmoja, kamkuta binti. Sasa amemkuta binti, kwenda kumwangalia tena tunamkuta binti amefariki. Sasa tukuelewa chochote, yani ikabidi tukawa tumechanganyikiwa yani. Ikabidi niwapigie simu.
Na huyo binti aliingia muda gani?
Yule binti aliingia majira ya saa 10. Afu kwenye saa 11 akaja yule kijana.
Na kijana alipotoka mlimuona?
Kijana alipotoka kwa kweli hata mimi sikumuona kwa sababu nilikuwa na mambo yangu. Nilitoka kidogo nikamwacha mfanyakazi wangu pale mapokezi.
Kuna tukio lolote ambalo lishawahi kutokea hapo linalofanana kama hili?
Afande, yani ndio kwa mara ya kwanza linatokea. Hata mimi nimepata mshtuko sana. Kwa nini imetokea hicho kitu?
Na kwa nini tukio litokee hivi ghafla ghafla na kwa muda mchache? Au mnahusika katika hili?
Afande, si hatuhusiki kwa lolote kwa sababu mimi nimeanza kufanya biashara ya roji ni muda kidogo. Almost na miaka 5 kwenye biashara hii. Lakini sijawahi kupata tatizo lolote kwenye roji yangu.
Hivi mnajua hii ni kesi kubwa. Hii ni kesi kubwa sana.
Jua.
Na kama mtagundulika mna hatia au mnahusika katika hili, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Kwa ni vyema mniambie mapema kabla ili swala halijafika ngazi za juu. Umenielewa? La sivyo mtaingia katika matatizo.
Yaani afande,
Nauliza tena, mnahusika katika hili?
hatuhusiki afande kwa sababu hii ni tukio geni sana kwangu
Una uhakika nachokiongea?
kabisa.
Ah, halo. Oh, habari yako bwana? Salama kabisa. Unaongea na Moses hapa. Unaongea na Moses? Asante. Samani, wewe ndio Johnson. Nilikuwa naomba tafadhali kama tunaweza tukaonana. Nina issue ya muhimu sana. Ni mpaka tu tuonane, lakini ni issue yenyewe sio mbaya. Ni issue tu ya pesa. Tunaweza tukaonana wapi? Ndio nyumbani. Uko nyumbani sehemu gani nyumbani? Unaweza ukanielekeza?
Odi odi.
Karibu.
Oh, asante. Oh, dada, habari yako?
Salama, karibuni.
Oh, samani. Sisi ni wageni wa Johnson.
Ah, Johnson.
Hii ndio.
Okay, yupo. Ngoja niwaitie.
Yupo. Oh, asante. Asante.
Kuna wageni wako.
Oh, karibuni, karibuni sana.
Sisi ni wale wageni wako ambao tulikuwa tunawasiliana kwa simu.
Oh, ndo hivi ni nyinyi ambao mpaka nikawaelekeza nyumbani?
Ya, ndo sisi hapa.
Ndio, ndio.
Okay, karibuni sana. Karibuni sana
Oh,
Asante sana.
ndugu zangu, karibuni.
asante.
Sisi ni maofisa wa jeshi la polisi. Tumekuja hapa tunakuhitaji mara moja kituo cha polisi.
Jamani ndugu zangu, kituo cha polisi tena mimi?
Ndio.
Mimi Johnson mnanihitaji kituo cha polisi? Kuna shida gani na kwa nini mnihitaji kituoni?
Hakuna shida.
Wewe hauna kosa kabisa, hauna hatia, ila tuna mahojiano mafupi.
Ndio.
Baada ya kukuhoji utarudi nyumbani kwako.
Okay, baada ya mahojiano nitarudi nyumbani.
Utarudi nyumbani.
Okay, mke wangu, haina shida. Wala hata usijali. Twendeni.
Tunaweza tukaenda.
Twendeni. Unaifahamu hali yako? Naomba uwe makini na hali yako. Nakupenda sana mke wangu.
Tunaweza tukaenda.
Nataka utuambie.
Sawa.
Una uhusiano gani na huyu dada Lefia Guest? Tuambie.
Dada gani? Dada gani wale alifia gesi? Maana mimi simfahamu.
Utaelewa. Unajifanya mfahamu?
Mfahamu dada alifia gesi.
Tunachokuhitaji hapa, tunataka uzungumze ukweli. Ukweli ndio utakayo kuweka wewe huru. Endapo ukaongea vitu vya uongo, kitakuja kitu kibaya.
Hii namba ni ya nani? Hii namba yako.
Sasa kama namba yangu mimi, mbona sielewi?
Hii simu ya nani?
Ya kwangu.
Namba hii ya huyu dada na nimepata kwenye simu yako hii hapa. Ilikuwa kwenye saa 7:50 tarehe 16, sawa, mwezi wa
Hebu ngoja, hii namba.
Soka.
Ndio.
Simu yako na credit?
Ndio.
Naomba mara moja, kuna mtu nimpigie. Soka. Nashukuru mwana. Mwenyewe naona mtu mwenyewe nampigia lakini hapati ni hapokei. Sasa utaniacha hapo umeona? Hapo hapo mwana. Kwa mbele kidogo hapo, futa kidogo hapo mbele. Hapo hapo mwana.
Huo ndio ukweli. Huo niliowaambia ndio ukweli. Mkinifosi naweza nikajikuta naongea uongo, lakini huo ndio ukweli. Kumbuka nina familia, mke wangu ni mjamzito. Nina haja gani ya kulitikisa jeshi la polisi?
Shut up. Wewe ni muuaji.
Mimi ni muuaji?
Sikia. Sikia. Nataka utuambie ukweli, la sivyo utaishia gerezani. Unachezea jeshi la polisi. Hatujafanya mchezo hapa. Tueleze ukweli. Afande.
Afande, nishazungumza ukweli afande. Ukweli gani afande?
Sikia. Utatuambia. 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 Fanya kazi.
Afande, nishazungumza ukweli afande. Mbona mnashindwa kunielewa ndugu zangu?
Ya hivi.
Afande, nishazungumza ukweli hapana.
Utasema.
Hapana, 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 nishazungumza ukweli please.
Utatuambia.